Pamoja na mambo mengine, leo pia tupo na Nabii Isaya Ombeli tukizungumza naye kuhusu mambo kadha wa kadha. Yuko hapa mjini Kibaya na kubwa zaidi hapa yako mengi aliyoweza kuyaona kama nabii, lakini machache tutapata fursa ya kuzungumza naye hapa, atuambie ni kwa namna gani ambavyo ameyaona hayo, lakini kwa hivi siku za hivi karibuni Kiteto itakuwa ni ya namna gani? Tunajua yako maendeleo ya hapa na pale ambayo huwa yanaweza yakatokeza, lakini pia watu ama manabii huwa wanatabiri kabla hata ya kutokea kwa jambo hilo. La leo tutapata fursa ya yeye atuambie kwamba kwa hapa Kiteto siku za usoni ni vitu gani ambavyo vitajitokeza, na kwa wale ambao watapata fursa ya kufuatilia uweze kuona kwamba nini kitajitokeza hapa Kiteto. Nabii, habari za saizi?
Salama, habari ya saa hii?
Nzuri kabisa, salama.
Salama.
Wanasema wewe ni Nabii Isaya.
Ndio.
Na nabii huwa mara nyingi ni watabiri.
Ndio.
Na tuliwaizungumza siku za hapo nyuma, ukasema nabii ana jukumu kubwa moja tu, kwamba yeye anatabiri nini kitatokea siku za usoni.
Ndio.
Sasa kama hivyo ndivyo, leo tunataka ufahamu kwa siku za hivi karibuni Kiteto watu wataiona kuwa ni ya namna gani kwa siku za hivi karibuni, lakini anza kwa kujitambulisha majina yako.
Asante. Kwa majina naitwa Nabii Isaya. Mimi ni mzaliwa wa Kiteto, lakini naishi maeneo ya Mbeli. Mbeli ni kitongoji, pale ndio napoishi. Kwa hiyo majina yangu ndio hayo. Tunapoangalia sisi kama nabii, kama manabii, ama niseme mimi kama nabii, Kiteto kipindi cha nyuma Kiteto ilikuwa, hali ya Kiteto ilikuwa iko chini sana, kwanza kwenye swala la maendeleo, lakini sasa maendeleo Kiteto imeshaonekana juu sana. Nimeonyeshwa na Mungu kwamba Kiteto itakuwa sio Kiteto kama jinsi ilivyokuwa wanasema Kiteto, ama jina lingine wanasema Kibaya. Kiteto itakuwa mfano wa Dodoma, maana Dodoma sasa hivi wanaita jiji. Nikisema hivyo maana yake Kiteto kutakuwa ni Kiteto wa viwanda. Tutaanza kupata viwanda huku Kiteto, viwanda wa kuzalisha. Nikisema kuzalisha, maana yake vitu vingi tutakuwa tunapata hapa hapa Kiteto kwetu, kama jinsi Mungu alivyotuonyesha. Tutakuwa tunapata sukari hapa Kiteto, lakini pia tutakuwa tunapata mafuta, maana mafuta ya alizeti imeshaonekana kwamba baadaye tutakuwa na viwanda ambayo zile viwanda vitaanza kusalisha. Maana Kiteto kwetu huku wanasalisha sana katika mazao ya kilimo. Na pia nimeonyeshwa kwamba baadaye tutakuwa na hali hata unga wa lishe bora tutapata hapa hapa Kiteto. Na pia nishukuru serikali inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu, rais wetu wa Tanzania, maana ametujali sana, ametujalia sana, naye Mungu atamjalia sana. Kwa hiyo nimeona Kiteto baadaye tutakuwa na fursa kubwa sana. Kiteto itakuwa na maendeleo makubwa zaidi ya jinsi sasa ilivyo.
Unazungumzia Kiteto itakuwa na maendeleo zaidi ya hivi sasa ilivyo. Unazungumzia miaka mingapi ijayo labda?
Kwa mfano sasa tuko
2024.
2024. Baada ya miaka mitatu Kiteto itakuwa juu sana. Baada ya miaka mitatu hiyo ni 25, 26, 27.
Na 27. Wewe mtazamaji wa Isaya TV ambao unatutazama hivi sasa, Kiteto shughuli kuu ambazo ziko hapa ni kilimo na ufugaji, lakini pia kuna biashara ambazo watu wanaendelea kuzifanya.